Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na komenti za waja ni nyingi sana hapa kwa Alikiba. Baada ya Alikiba bwana kuwa ameandika ujumbe wa huzuni kweli kweli kwenda kwa mkewe kwa ajili kwa ile kesi ambayo sasa hivi inalindima huko Kenya ya mke wake Alikiba kutaka talaka.
Sawa.
So leo mtoto wake ambaye alimpata na huyo mwanamke ambaye ni Kian ameweza kutimiza miaka kadhaa. So alizaliwa siku kama ya leo tarehe 19 Februari. Sasa Alikiba ameweza kupost hapo picha alafu nakuja na kusema kwamba halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka.
Sawa.
Halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka. So mimi ninachoweza kusema ni kwamba yote ni heri.
Sawa.
Happy birthday son. Nakupenda sana. Naomba usinisahau.
Sawa.
Akaweka emoji ya kopa.
Mwanangu, naomba usinisahau.
Mwanangu naomba usinisahau.
Lakini watoto ndo waga wanaweza kusababisha hadi watu wakarudiana. Unajua mtoto na yani mtoto anasababisha ni basi tu yani kwa sababu ya watoto wangu yani.
Mtoto.
Unajua pia inabidi uangalie furaha, furaha sio kupewa pesa ile milioni 4 si kwa mwezi.
Kweli.
Furaha, je, watoto wewe sawa unaweza kusema kwamba sasa nitumie hela mahitaji. Je, watoto wanaishi vizuri? Wana furaha ya kuishi na wewe peke yao wakati baba yupo? Kwa hiyo ni vizuri sana wazazi mkamaliza mkawapa furaha watoto wenu. Angalieni, msijiangalie nyie, bali angalieni pia na furaha ya watoto. Je, wewe ungelelewa katika mazingira ambayo si unakaa mbali na baba nini? Uangalia kwanza hicho kitu afu unasema kwamba ila hapa acha tu ni mimi, acha nifanye tusuluhishe mgogoro uishe kwa ajili ya watoto wetu waweze kuishi vizuri, wawe na furaha. Lakini watu wakisema akishafikia point mwanamke ya kusema mimi sitaki tena, na kweli huwa hataki tena. Lakini wangeangalia watoto pia.
Mtu mmoja mimi nilikuwa nafikiria hapa labda anakuwa anajiuliza kwamba mbona wengine walishindwa.
Wa nani?
Wanawake wengine.
Kwani Alikiba kwa ameshaoa? Alikuwa bado hajaoa.
Hata wale waliozaa nao labda.
Sasa si wao wenyewe ni zile ambazo emergency case, yani zile una date na msichana itokea amebeba mimba unaishi naye hivyo nini. Lakini kwa yani mwanamke wa kwanza kupewa heshima ni sana Mondi. Mondi kwa hajawahi kuoa mpaka sasa, hajawahi kuoa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo akija kuoa sasa hivi ndio wasema kwamba ndio mwanamke wake wa kwanza kuoa, lakini amesha date na watu tofauti tofauti na watoto wengi nje.
Sasa kwamba King Kiba pumzika sasa usiku sana I say, but happy birthday to you young boss. Sasa kwamba you have been through a lot till this stage of your life and career. Asema this too will pass brother, take heart. Sasa kwamba hii caption da imenitoa machozi I say. Hii caption yako imenitoa machozi I say. Hapa mwingine sasa kwamba kaka, hawa kina Amina wana matatizo sana.
Naye shapigwa tukio na Amina. Ukiwa mtu anaanza kusema hivi, huyu fulani majina hivi.
Mtu mmoja hapa majina bana. Mtu mmoja tena kipindi mimi nakuwa kulikuwepo na dadangu alikuwa anasumbua anaitwa Rose.
Okay.
Akasema yani usimuite mtoto wako Rose. Yule mzazi alikuwa ananiambia, ambaye yule mzazi ni mzazi wake sasa huyo Rose.
Sawa.
Yani usije kujaribu kumuita Rose. Wa Rose una matatizo.
Rose ana tabia za ajabu ajabu. Yeah,
Utaenda tena sasa hivi tukuta Mariamu.
Kwa unakuta ni majina ambayo washavuruga watu. Kwa mfano mimi kuna mtu na Aisha, Aisha korofi sana. Watukutu sana afu na mambo ya ajabu sana. Tumeshakutana kama wawili hivi katika maisha yangu tu, Aisha. Si utakuwa kama yule, acha tuone. Mwisho siku tena koja kwa kama yule yule, sema kwamba akina Aisha, nikasema Aisha popote ulipo Aisha sio mtu mzuri.
Mwingine sasa kwamba ila mimi nakushauri kaka usioe, kwamba usitoe talaka kabisa.
Sawa?
Sasa kwamba sasa kwa nini unaachika brother? Kwa sasa kwamba kwa hiyo hata aliyeimba wimbo wa utu na yeye pia chaka lake limefyekwa. Kweli uchawi upo.
Ndio hivyo mapenzi bana, lakini jamani mpaka nakuwa nawaza, yani kama vile hii situation inatokea, yani kwa Alikiba ilivyo ni kama vile yani inatokea hali fulani ya kukorofishana alafu tena wanakuja wanapatana. Yani kesi iko mahakamani ila tumeshapatana. Sasa tunafanyeje? Tena unamkela tena anaendelea tena na kesi. Kwa sababu kipindi Alikiba anafanya listening party mwanamke alikuwa nyumbani na kuna kabla ya hapo
Hata licha hivyo, kwani mtoto Alikiba huyu wa mwisho ana mwaka mmoja?
Anaweza kama ameshafikisha sasa hivi. Sasa hivi sitoka mwaka jana ndo kajifungua. Kwa hata kama bado basi anaelekea lakini atakuwa ameshafikisha kale katoto bana kale.
Tukamshafikisha.
Atakuwa ameshafikisha.
Na mimi nataka kupiga aje mahesabu kwamba Maana kesi kufunguliwa ilikuwa ni Januari 8 mwaka jana,
Kesi kufunguliwa. Alikuwa na mwaka jana. Kwa hiyo hata kama ni hivyo alikuwa ni mjamzito.
alikuwa na ujauzito.
Kwa hiyo maana yake unatokea ugomvi, lakini kipindi kile alikuwa kipindi anafanya listening party alikuwa ameshajifungua. Kwa hiyo maana yake alikuwa watoto wanasema mtoto ni mchanga, siwezi akaja huku sio ananyonyesha.
Yaani mambo ya kuonyeshana yako bulbul.
Yaani yeah. Kwa maana yake ya kabla tu ya listening party na baada ya pale Alikiba alionekana yuko na mke wake fresh anafurahia nini.
Wakaja wakapiga na picha pamoja.
Lakini kumbe kesi inaunguruma kule. Ukimzingua tu anapiga wakili. Kwa hiyo vipi sasa tumefikia wapi ile hatua? Si nisikia nimeona mmepiga na picha pamoja. Wapi? Yaani mimi ameshanivuruga tena, ngoja nianzishe. Kwa hiyo unajikuta ni wanaishi fresh. Tena ukimzingua, inawezekana ndo njia ya kumfanya Alikiba apoe. Ni kwamba nikifungua kesi na ukishajua kwamba uko mahakamani, maana utatulia. Utatulia. Lakini ukiendelea sasa mimi tena mimi nitaliendeleza.
Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu usimsingizie kama ufanyi uadilifu kwenye ndoa yako brother. Kwa sababu kwamba toa talaka Wakenya nao watu, kwamba toa talaka Wakenya nao watu, mkome kuoa nchi za mbali. Toa talaka tuwaite Azam kama mlivyotukeshesha kutazama harusi yenu, ndo tukeshe pia katika kuachana kwa Alikiba na Bi Amina.
Kwani ulilazimishwa? Ulilazimishwa uangalie? Jamani.
Kwa sababu kwamba kaka, milioni 4 kwa mwezi utaweza kweli?
Hela ndefu nyingi. Hiyo hela nyingi sana kwa kweli. Hela ni nyingi sana. Milioni 4 parefu. Bado sio kwamba eti ni hicho hicho, kwa sababu ndakuwa una cycle ambayo inaingiza pesa nyingi sana. Yaani hata kwa mwezi unapata basi hata milioni 10.
Yeah.
Milioni 10 hakika, yani kwa mimi kwa mwezi naingiza milioni 10, milioni 10, milioni 10. Kwa hiyo hapo milioni 4 ukitoa kwa watoto wako wawili, kwa sababu ana watoto wengine Alikiba, sio huyo tu.
Sasa kwamba asiweze kwa nini? Yeye hapo alipo watoto na mke, kwamba yeye hapo alipo na watoto na mke kila mwezi naamini wanatumia zaidi ya milioni 7 kwa mwezi. So akimwachia mke watoto lazima ampatie hiyo pesa. Na hiyo ni ndogo kweli, angetakiwa mwanamke adai milioni 6 kwa mwezi. Hapo bila school fees. Cause milioni 4 ni hazimtoshi na matumizi ya ustaa wa huyo mwanamke. Kumbuka petroli wa dada wa kazi, kwamba kumbuka petroli wa dada wa kazi, chakula hospitali, ni kidogo kwake kwamba ni kidogo kwake kutokana na ustaa alionao. So Alikiba lazima ampe hizo pesa na ataweza mpaka kwamba na hataweza mpaka further notice.
Da. Kwa manake na petroli, kwa sababu mi ni watoto. Ukishaachana manake, yani sio kama ukishaachana mwanamke mpa talaka, manake yule sio tena mtu wako tena, huruhusiwi kumhudumia yeye.
Na umesikia maelezo ya nani ya mahakama inavyosema kwa ajili yake na watoto.
Na watoto. Sasa mimi nikishampa talaka si tumeachana. Kwa tunabaki na, yani manake nikimpa talaka manake anaruhusiwa kuolewa na mtu yeyote tena. Sasa mimi niende kumhudumia tena mtu ambaye anaweza kuolewa na mtu mwingine kweli jamani? Sina mimi tu ni watoto tu jamani.
Kwa sababu kwa mahesabu ya haraka haraka ya Kiafrika hamna mtoto anayetumia milioni 2 kwa mwezi.
Milioni 2 sasa mtoto mdogo kama yule mandazi tu 5,000 amalizi kwa mwezi. Na anaishi fresh. Ndio wewe una huruma jamani. Mambo mazito sana haya.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.